حضراتكم مندوب مفتي تنزانيا وعضو هيئة كبار العلماء فضيلة الشيخ حامد مسعود جونغو.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Bismillahir Rahmanir Rahim.
Mheshimiwa
Mzee wetu Rais mstaafu, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa mgeni rasmi Mwinyi, Dr.
Assalamu wa awamu ya pili Dr. Ali Hassan
Hussein Ali Hassan Mwinyi, Naibu Spika, Mheshimiwa mzee wetu Rais mstaafu wa awamu ya pili, Ustadh Musa Zungu, Dr.
Mheshimiwa wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania
Ali Hassan Mwinyi. Mlolongo ni mrefu na mawaziri, Naibu Spika Jafo wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mdau wa mazingira yule Ustadh Musa Zungu, Sheikh Abdallah Ulega, mbunge wetu wa Mkuranga na waziri wa mifugo Suleiman Jafo, lakini pia nisimsahau mdau wa mazingira yule wa Chama cha Mapinduzi tuna wa Dar es Salaam Sheikh Abdallah Ulega, mbunge wetu wa Mkuranga na waziri wa mifugo
Mheshimiwa Suleiman tuna mlolongo ni mrefu na mawaziri, mwenyekiti wangu mkoa Bwana Abbas, lakini nisisome sana kwa sababu muda, lakini pia na mzee mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam
lakini pia nisimsahau wa wazee wangu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam Bwana Abbas.
Mwinyi Matimbwa,
Lakini bora nikimbilie kwenye itifaki imezingatiwa ili tusiwacheleweshe sana wa wazee wa mkoa wa Dar es Salaam.
lakini nisisome sana kwa sababu muda, lakini pia na mzee Mheshimiwa mgeni rasmi
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'ani,
Mwinyi Matimbwa, lakini bora inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam,
nikimbilie kwenye itifaki imezingatiwa ili tusiwacheleweshe sana. Hakika ya hii Qur'ani
Mheshimiwa mgeni rasmi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'ani,
inawaongoa watu kwendea katika yale mambo mazuri zaidi na maadili mazuri zaidi yaliyonyoka zaidi.
inna hadha alquran pengine kama kuna aya inayozungumzia maadili hakika ya hii Qur'ani
Yahdi lillati hiya aqwam, basi mojawapo ni hii iliyoko kwenye Surat al-Kahfi,
inawaongoa watu
kwendea katika yale mambo mazuri zaidi na maadili mazuri zaidi yaliyonyoka zaidi.
lakini nimeitaja hii kwa sababu
Ndiyo, kama kuna aya inayozungumzia maadili basi mojawapo ni hii iliyoko kwenye Surat al-Kahfi, Qur'ani na maadili.
pengine kauli mbiu iliyokuja mwaka huu
Na kauli mbiu hii imekuja katika wakati muwafaka sana, kwa sababu ndiyo janga limetuingia la kimaadili ambalo hatukulizoea kuwa ninataka kurasimishwa kwa nguvu.
lakini nimeitaja hii kwa sababu kuna kauli mbiu iliyokuja mwaka huu Qur'ani na maadili na kauli mbiu hii imekuja na ili hali halifai kuwa hivi hivi wala kurasimishwa.
Na wenye maguvu katika wakati muwafaka sana, kwa sababu tuna janga limetuingia la kimaadili ambalo hatukulizoea kuwa ninataka kurasimishwa kwa nguvu na wenye maguvu, na ili hali halifai kuwa hivi hivi wala kurasimishwa. Lakini pia nisisahau kazi iliyofanywa na Sheikh Othmani Kaporo katika kutengeneza jambo hili la tahfidhi ya Qur'ani tukufu. Ametekeleza kauli ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam inayosema, inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqinahu, hakika ya Mwenyezi Mungu anapenda mtu akifanya jambo alifanye kwa ufanisi. Mapema sana miaka 1400 na 44 iliyopita Mtume ametaka ufanisi. Na katika jambo hili la kuhifadhisha Qur'ani, Sheikh Kaporo ana nafasi ya juu sana katika ufanisi wa utekelezaji wa mambo haya. Ushahidi ni hili kundi la wanafunzi ambao tayari wameshachukua shahada za juu na wengine alhamdulillah madc, lakini na kundi hili wengi wao hawajapata ajira, na mimi naunganisha sauti yangu kupitia sauti yake ya jamani, nyinyi mnayomiliki mashirika makampuni makubwa makubwa, wapeni kipaumbele hawa vijana kwa kuwapatia ajira, kwa sababu mimi binafsi nimeonja nilipobeba shahada ya sheria alafu nikawa sikupata ajira upesi. Nimewahi kuendesha teksi bubu hapa Dar es Salaam na leseni sina mfukoni miaka mitatu. Hatimaye nikaingia kuwa mwalimu wa sekondari, nikatoka hapo baadaye ndio hivyo imamu mkuu wa msikiti wa Manyema, mpaka hapo nilipopata ajira. Imechukua muda, niliona tabu. Sasa kama mimi nilivyoona tabu, bila shaka na hawa wana tabu. Kwa hiyo wale ambao wanao nafasi za kuwaajiri wawape kipaumbele hawa ili wasipate tabu ile ambayo mimi nimeigusa. Kwa hiyo nimpongeze sana Sheikh Othmani Kaporo kwa matunda haya ambayo ametuandalia. Ni vijana wetu hawa, na hawa hawa insha Allah ndio watakuwa wanasiasa wetu, watakuwa mawaziri wetu, watakuwa wabunge wetu, watakuwa madaktari wetu, watakuwa mainjinia wetu, watatutengenezea yale tunayoyataka kimaendeleo katika nchi yetu. Kubwa zaidi, watakuwa ni watu wa maadili, kwa sababu wamepambika kwanza na Qur'ani kabla ya kitu kingine chochote. Na bila shaka imani yetu ni kwamba mtu akiwa waziri lakini amehifadhi Qur'ani, bila shaka huyo atakuwa ni waziri mzuri zaidi kuliko yule ambaye bahati mbaya hakuhifadhi. Lakini uzuri zaidi tunautaka. Hao wasiohifadhi alhamdulillah wamefanya vizuri zaidi na wanaendelea kufanya vizuri zaidi katika shughuli zao. Sasa sikwambii hapo hapo akiwa amepambika na Qur'ani tukufu. Mimi nimeagizwa na Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, nikija hapa wakati nikimwakilisha, chonde chonde, niseme chonde chonde, tushikamane pamoja, kwanza kabisa kulinda amani ya nchi yetu. Tushikamane pamoja kwa nguvu zetu zote, kupiga vita kwa nguvu sana, tena kwa mkono wa chuma, kwa mujibu wa sharia, hili janga lililotusogelea linalowanyemelea watoto wetu, vijana wetu mashuleni na sehemu nyingine. Lakini si hasha kwa hila na njama za watu wenyewe hao wanaolisimamia, hawatoishia kwa vijana tu, iko siku watataka na wazee nao wajiunge na jambo hilo. Ni wabaya wale, hawaaminiki. Hii ni hatua tu, pengine wameanza na vijana wadogo wadogo, wakisha kuwaona haya tayari watasema na haya hivi vizee navyo kabla havijenda kabrini, ngoja tuifanye iwe mizee ya kishoga shoga. Aadhana Allahu min dhalik. Wale watu ni wabaya, hawaaminiki. Bora hapa hapa kwenye ufa, kabla ukuta wenyewe haujaanguka, tuzibe zibe nyufa hizi, tukazane, tusimame, tukatae ukweli wa kukataa. Na miongoni mwa njia ya kukataa ni kujitahidi kujitegemea. Ikiwa kulima tulime, ikiwa kufanya kazi tufanye kazi, ikiwa kusoma tusome, ili tusiwe wahitaji wa kila kitu.
Kupitia uhitaji huo watatuambia kwa ili nikusaidieni hivi, fanyeni hivi, ili msaidiwe hivi, fanyeni hivi. Basi itakuwa hata wazee wanataka msaada fulani, basi nao watatakiwa wafanye hivyo. Sasa huko nako hawaaminiki. Kusema kweli, haya ndiyo aliyoniagizia Mheshimiwa Mufti niyazungumze hapa kwa sababu ndiyo jambo lilokuwepo uwanjani. Qur'ani ipo toka zamani, maadili mema alhamdulillah, wazee wetu wametuadilisha, japokuwa hivi sasa hivi baadhi ya wazazi hawana maadili, lakini insha Allah tutawapunguza hao baadhi ya wazazi ili wazidi wazazi wenye maadili, ili nchi yetu iwe nchi nzuri ya amani na utulivu kama hivi tunavyokwenda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Salamu za Mheshimiwa Mufti zikiwasilishwa kwetu na Kaimu Mufti wa Tanzania Sheikh Hamid Masoud Jongo. Mheshimiwa mgeni rasmi, haya ni mashindano ya Qur'ani, lakini pia hizi ni tuzo za Qur'ani. Mashindano ya Qur'ani tumemaliza na.